Kuvunja masharti. Nakumbuka chenye uliambiwa. Sasa.
Jomba, bado mapema sana saizi. Nini mbaya?
Jomba, nimeota ndoto mbaya sana jomba.
Ndoto gani?
Nimeota watu weusi nisiwaona sura wakiniburuta.
Unajua jomba, hiyo sio leo tu. Hata jana uliota kigaragara. Sasa kwa kuwa ilikuwa mimi naona ni uchovu wa safari, nikakuacha.
Jomba, si uchovu wa safari jomba. Ni story ndefu sana jomba.
Sawa, wewe fanya hivi. Sasa ni usiku. Wewe lala, tutaongea vizuri asubuhi.
Da.
Sawa, wewe lala.
Kwa saa ngapi jomba?
Sasa bado mapema sana.
Jomba, nalalaje? Nahofia hata kulala. Kama bado mapema na nimeota ndoto mbaya hii. Je, usiku wa manane. Naogopa sana jomba.
Jomba, usiwe na shaka. Sawa, tutamaliza. Hebu tulale.
Da.
Jomba, mbona uko huko? Narauka sana. Sasa jomba, hebu niambie hali halisi unayopitia.
Jomba, nimerauka kwa sababu nimeshindwa kulala kabisa. Kwa kifupi, sijawahi jua na sijui nitakuja nijue lini. Kwa sababu si usiku, si mchana napitia haya yote.
Wajua mimi nimeona kama hii ni ndoto tu umeota. Lakini ya kutatiza pia mimi wazidi kunitishia sasa.
Ni kweli jomba, ila hazikai za kawaida kabisa.
Sawa, hazikae za kawaida. Sasa mimi nataka kujua hivi, chanzo ni nini? Manake lazima kila kitu kiwe na chanzo.
Ndio, chanzo ni
Samahani, ila umedondosha pochi lako pale chini ukiwa unanunua kitu dukani.
Si asante sana dada. Unaitwa nani?
Naitwa Lisa.
Halisi, jina zuri kama roho yako.
Asante.
Nashukuru sana. Sawa, chukua hii kadi yangu, utanitafuta. Mimi acha niwahi, wewe utanitafuta nayo kadi yangu, sawa?
Sawa.
Sawa Lisa, asante aisee.
Haya.
Habibi nipe tiba kwa ulioniahidi, sasa naona shida kwa langu jeraha.
Unaitwa nani?
Naitwa Lisa.
Halisi, jina zuri kama roho yako.
Asante.
Nashukuru sana. Da, hivi niwe nimeokota embe la mdodo kwenye mpera. Wow. Sasa nani huyu? Hello.
Hello, mambo Mark. Ni Lisa.
Poa sana Lisa. Mambo vipi, ukoaje?
Niko poa. Samahani kwa kusumbua, ila nilitaka kujulia hali kabla ulale.
Bila samahani Lisa. Na pia asante kwa kuniokolea pochi langu. Unaishi wapi?
Naishi tu Kisumu. Nilikuja kumtembelea rafiki yangu hapa Jomvu Matandeni.
Naam, kumbe wewe ni jirani yangu tu. Mi naishi hapa hapa Aldina tu.
Kweli? Basi kesho nikipata muda nitakuja kukupotea. Sema unakaa mtu poa sana.
Asante sana Lisa. And feel free wakati wowote. Mi kesho nitakungojea.
Asante na ukuwe na usiku mwema Mark.
Pia nawe Lisa.
Haya.
Habibi nipe tiba kwa ulioniahidi, sasa naona shida kwa langu jeraha. Nalia kwa nafsi yangu ipo taabani kifikra, naomba ndoto zangu zipige matabaka nivumilia. Teteme kichwa changu mwili hoi unaugua, hadithi za wanawaja zisizo na faida kuzisikiza. Usiwaze mbali mana mali haijanijia, sio mvua kwa jua kali, napambana kwa hii dunia. Usiniache hani, mana kwako nimegandia, yote mitihani yatapita, Mungu jalia. Tafadhali hani mwana bawani usisahau, pengo lipige fundo tufanye ndo mtindo angalau, siri zetu za ndani.
Ndoto gani sasa? Ama awe Lisa amenikumbuka pia. Nimpigie simu.
Kwani Lisa yu wapi?
Hello? Wewe nani? Na unapiga simu saa hizi usiku. Unataka nini?
Da, Lisa, kumbe ni uzuri wa nyumba nje tu, lakini ndani